Naam, mimi naitwa Muhsin Kimonje kutoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo unachezwa mchezo wa hatua ya awali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika kati ya wenyeji Zalan FC dhidi ya Young Africans. Unaweza ukawa unajiuliza inakuwaje Zalan wanakuwa wenyeji katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Zalan wamechagua uwanja wa Benjamin Mkapa kuutumia kama uwanja wao wa nyumbani, na ndio maana Yanga katika mchezo huu wa leo anaitika kama mgeni katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini cha kushangaza mashabiki wa Young Africans ni wachache kweli kweli, lakini pia na mashabiki wa Zalan FC bado sijaona, na kama unavyoona katika geti la kuingilia mashabiki bado mashabiki ni wachache kweli kweli, mwitikio unaonekana ni mdogo katika mchezo huu wa leo. Mimi nimeshafika hapa kukuupdate na kukueleza ama na kukuonesha kila kinachoendelea kabla ya kuelekea katika mchezo wenyewe majira ya saa 10 kamili saa za Afrika Mashariki. Lakini kukumbushe pia kule nchini Malawi leo hii kutakuwa na mchezo pia kati ya Nyasa Big Bullet dhidi ya Simba Sports Club. Endelea kuwa na mimi huku tunaangalia mashabiki wachache ambao wanaendelea kuingia hapa kupiga nao stori, kuzungumza nao, watuambie kipi ambacho wana expect leo kuelekea huko ndani, lakini kipi ambacho wanadhani kitakwenda kutokea katika mchezo huu ambao Young Africans wanakwenda kuanza kutupa karata yao ya kwanza wakiwa ugenini, licha ya kwamba wako katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Bana, mambo vipi?
Fresh fresh.
Uko poa?
Kama kawaida.
Bana, kwanza unaitwa nani?
Naitwa Dennis Hundwa.
Dennis Kundwa. Bana, ni mapema sana lakini mashabiki wa Yanga wanaonekana mwitikio leo ni mdogo.
Ya kweli inaonekana hivyo, lakini bado mapema sana. Uwezekano wa mashabiki kuongezeka upo na muda bado upo, kwa hiyo tusubiri wataongezeka naamini.
Nadhani shida ni nini au matokeo ya 2-2 huenda kuna wengine kata moyo?
Siamini hilo sana, lakini mimi naamini kwamba hii mechi kwanza Yanga sio mwenyeji, ni kama mgeni. Kwa hiyo watu wanaitika kulingana na wanaipenda timu yao wanakuja kuangalia, ila Yanga sio mwenyeji. Angekuwa mwenyeji utaangalia kwenye mechi ya marudiano tulikuwa wenyeji, nafikiri Yanga watakuwa na mashabiki wengi zaidi.
Sawa, tuambie leo unadhani licha kwamba unaitika kama mgeni, kitu gani kinakwenda kutokea leo?
Ya. Yanga leo anashinda na si chini ya goli 5. Leo ni uhakika kabisa.
Goli 5.
Timu yangu imejipanga, alafu timu ninacheza nao ni ndogo ya kawaida sana. Kwa hiyo kulingana na timu yangu nilivyojipanga, nimesajili vizuri, wachezaji wazuri, kocha wazuri. Kwa hiyo naamini kila kitu kitakaa sawa na nitashinda inshallah.
Kumbuka Zalan nao wanakuja wanataka kufanya maajabu licha ya kwamba wameingia jana usiku, lakini wanataka kuonesha kwamba nao wana wachezaji vile vile.
Mimi naamini hilo mpira una matokeo matatu, lakini kwa matokeo ya leo mimi nimejipanga kushinda kwa 100% Na timu ya Zalan ni ndogo, sio haiwezi kuwa timu kubwa iweza kunisumbua mimi. Mimi nawafunga timu kubwa, majati wamekufa hapa. Kwa hiyo mimi nimejipanga, Zalan wanakufa, si chini ya goli 5.
Ni tambo hizo.
Mimi sio tambo, mimi naamini timu yangu ni bora. Wewe mwenyewe umeshaona timu yangu ni bingwa kila kitu msimu uliopita, na mpaka dakika hii bado niko nafasi nzuri ya kuweza kuchukua ubingwa tena. Kwa hiyo mimi naamini Zalan waje kivyao, yani wajipange, waje usiku mchana, waje muda gani, wanakufa tu. Yani ni kifo tu ya
Sawa. Bana, mambo vipi?
Fresh.
Uko poa?
Yaani mimi niko fresh kabisa.
Naipenda Yanga daima. Karibu mgeni.
mwenyeji apone.
Mwenyeji apone.
Kwa maana nyie mnataka mpone, mnataka kuwachia chochote kitu, pesa nini? Hebu tueleweshe kwanza.
Hapana, sio pesa wala nini. Yaani kuandika hivyo sijamaanisha kuwa eti ni pesa, hapana. Wakaribie sisi tupone, hata tuwafunge. Hata tukifunga goli moja sio shida.
Kwa maana Zalan ni kweli ya goli moja kuifunga.
Wakuachie point. Waniachie hata point bana.
Goli moja?
Mimi nilikuwa napenda wafunge 5.
5. Bana, wacha tusubiri tuone itakuwaje.
Zinapatikana. Asante.
Bana, mambo vipi?
Ah, poa.
Uko fresh?
Niko fresh.
Mbona kinyonge sana?
Niko fresh bila shida yoyote, nipo 100.
Uko mia.
Nipo full. Yeah.
Sawa. Bana, mtani pia yupo kule.
Sawa.
Malawi.
Yule anapigwa leo.
Unasemaje?
Anakufa.
Anapigwa tena nyingi.
Anakufa yule. Yaani yule anakufa. Ikipungua sana 3-1 kafa yule. Timu yao si bovu, tumeliona limecheza na walevi hapa uwanja wa Uhuru hapa amepasuka. Wametoka na KMC watoto wamekufa.
Sio uwanja wa Uhuru bwana.
Ya, ilikuwa mechi ya walevi, mechi ya Kiafrika wamecheza na walevi wale wamewafunga.
Au unasema ile
Haya, nani KMC hao juzi ulimi taya amechomoa dakika za mwishoni, refa afanya huruma, alifali tu kawaonea huruma basi, wasije kuingia aibu, kawasamee. Kwa hiyo timu lao viongozi wao wanajua, wachezaji wao wanajua, hata mashabiki wao wanajua. Ndio maana siku ile baada ya mechi shangaa kila mtu analia kivyake. Oh mama hivi, elele hivi. Washapasuka tayari, timu yao ni bovu. Kwa hiyo sisi ni uhakika wakifungwa kivyao, wakipigwa kivyao, wakishinda okay, lakini sisi ni uhakika tunaangalia timu yetu, ndio maana tumekuja kusupport timu yetu. Hatujataka kubaki nyumbani kuangalia kwenye banda umiza, sisi niangalie nani, niangalie na nani. Mimi nakuja kusupport timu yangu, kuangalia timu yangu. Basi.
walikuwa wanalia kabisa, mama mama.
Wewe hujaona watu wanalia mtandaoni huo, oh si timu yangu babla nini?
Tunaenda kwa mama.
Babla wa kocha, twende sijui wapi. Wanataka mpaka Sakho awe kocha, huyo Sakho tangulia kwa kocha.
Lakini tumeona mmemshusha Guardiola mnene.
Guardiola wa mchongo mimi nimempiga juzi tu huko Arusha, sijapiga yule Guardiola. Sasa ana Guardiola gani yule? Guardiola wa mchongo yule hana kitu bwana. Kwana vitu vyenyewe vya kufosiwa watu wanalazimisha tu onekana kwamba kocha hamna kitu mle.
Acha masiara bwana.
Mimi sina kwambia. Yule nimempiga mara ngapi msimu uliopita? Hata msimu huu nishampiga Guardiola huyo huyo.
Huyo huyo.
Yeye sio mgeni kwangu yule, hana issue yule.
Sawa, unawaambia nini sasa?
Nawaambia wajipange, likitokea lolote wasianze kulalamika, sisi tuenda kwa mama, sisi tuenda kwa nani? Wakomae na hali zao. Sisi tulipambana huko nyuma, sisi siri zetu tumetulia. Kwa hiyo wakipigwa watulizane. Ndio muda wetu siku tamu, na sisi naamini leo ni uhakika tunashinda safi.
Bana, shukrani.
Haina noma.